Tumezuiwa kufanya shughuli zetu za kisiasa za kisheria. Watu wa Chama cha Mapinduzi wanafanya mikutano, wanafanya maandamano. Msajili wa vyama anawatazama. Mama, mfahamishe msajili kama yeye ni mlezi wa vyama atende haki, atuache tufanye kazi. CCM wanataka tuingie kwenye uchaguzi, wenyewe wako mikono wazi, sisi tumefungwa mikono. Lakini tunawaambia hata wafanye nini, hawatazuia kampeni kufanyika. Na kampeni zikifanyika, tutahakikisha muda huo mfupi tunaupata wa kufanya kampeni, tunawaeleza wananchi ukweli wa halisi wa nchi yetu jinsi ambavyo inaongozwa, ili kuweza kufanya mabadiliko ambayo yanatakiwa. Sasa wajumbe, nyinyi mnatoka mikoani na mnajua huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Licha ya kubanwa, licha ya kuzuiwa kufanya mikutano, kwa sababu hamna mtawala anayekupa mamlaka kwenye sahani la dhahabu, sahani la fedha wanasema. Ni lazima tujipange, twende chini, tuhakikishe tunashiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wengi mnatoka vijijini. Tuna vijiji 12,423. Hakikisheni viongozi ngazi ya mikoa, shusheni kwenye majimbo, shusheni kwenye kata. Isitokee kijiji ambacho hatuna wagombea, kwa sababu unapokuwa hauna wagombea moja kwa moja tayari umeshajitangazia kushindwa. Isitokee kitongoji ambacho hatuna wagombea, na isitokee mitaa ambayo hatuna wagombea. Chama cha siasa wajibu wake mkubwa ni kuleta mabadiliko ya wananchi, lakini lazima kishike dola kwanza. Na dola inaanza kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye vitongoji. Tuwe viongozi ambao tunakwenda na usianzie mbali. Manake hamna mtu ambaye anaishi hewani. Kama wewe unaishi mjini, kuna mtaa ambao unaishi, si ndio? Kama wewe unaishi maeneo ya vijijini, kuna kijiji ambacho unaishi, si ndio? Kwa anza kujitazama mwenyewe pale mtaani kwako, uhai wa chama ukoje? Pale kijijini kwako unakoishi, uhai wa chama ukoje? Na uhakikishe kwanza, kuanzia pale unapokaa wewe, kuna wagombea kamili. Kama ni kijiji, ni mwenyekiti na kamati yake ile halmashauri ya kijiji. Kama ni mtaa, ni mwenyekiti na wale wajumbe wake watano. Anzia hapo, then unakwenda sehemu nyingine. Tusitafute visingizio vya kushindwa kushiriki kwenye uchaguzi. Sababu CCM wanataka tukate tamaa, na ndio maana wametubana muda wote huu, wakitarajia tutakata tamaa. Ndio maana wameingilia baadhi ya vyama. Leo sawa, sisi tumefaidika, tumepata wanachama wapya, tumepata magwiji wa siasa, lakini sio jambo la kufurahia, sababu ni matunda ya dhulma ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kwenye vyama. Kama wameweza kula nyama ile, hawawezi kushindwa kuja kula nyama yetu. Kwa hiyo pamoja na kufurahia na kuongeza wanachama na kwenda mbele, lakini pia lazima tuweke udhibiti wa kuhakikisha kwamba mambo kama yale hayatokei tena, na hayatokei tena kwa sababu wote tunakuwa na shabaha moja, shabaha ya kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kuleta mabadiliko ya kisiasa ili yatusaidie kubadilisha nchi yetu, kubadilisha jamii yetu, tuweze kupiga hatua kwenda mbele huko ambako tunakwenda.
Mvute na butu huyu, kwa kweli amenipa burudani.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.